Jina langu mimi ni Edwine Magiri, ni engineer lakini pia ni meneja wa TARURA wilaya ya Kiteto. Kwa ujumla kama TARURA tumeendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali ya wilaya, ambalo pia ni zoezi endelevu. Maeneo yetu ya barabara za wilaya hayakuwa yakiridhisha sana hasa baada ya mvua zilizonyesha kipindi kilichopita, lakini tumekuwa na juhudi mbalimbali za kuendelea kuyarejesha katika matumizi. Kwa mfano nikizungumzia kwa miradi ambayo imekamilika, kuna maeneo ambayo tumeimarisha. Kuna barabara kutoka Kiperesa kwenda Engusero, sasa hivi na mkandarasi huko kule anaendelea na kazi kujenga yale maeneo yote ambayo ni korofi ili barabara ile iweze kupitika katika kipindi chote cha mvua na kipindi cha jua. Lakini pia tuna barabara pia zinazoendelea za hapa mjini. Tuna mkandarasi huko hapa mjini. Huwa tuna changamoto za mvua kwa maana ya mafuriko. Kwa hiyo kuna mkandarasi yuko hapa anaendelea kudhibiti baadhi ya maeneo kwa ujenzi wa mitaro, lakini pia itachonga barabara ya kilomita 11.08 katika mji mzima huu wa Kibaya. Pamoja na hayo, tuna maeneo mengine pia ambayo tunatarajia kuanza utekelezaji wake. Tuna barabara kutoka Lengatei kwenda kwenye boda ya Kilindi. Tuna ujenzi wa barabara kule ambako mkandarasi atawasili hivi karibuni. Barabara pia ya kutoka Orkine kwenda Songa Mbele tumeshapata pia mkandarasi ambaye pia tunategemea ataripoti na kuanza utekelezaji wake. Tuna barabara kutoka Dosidosi kwenda Dongo, ni barabara yenye kilomita 56.6, ina pia mkandarasi ambaye pia ataripoti muda mfupi, amesha saini mkataba kwa muda si mrefu kwenye mobilization, kwa muda si mrefu ataanza kazi. Kwa hiyo kwa ujumla katika wilaya hii tuna maeneo mengi ambayo wakandarasi wanajipanga kuanza kazi. Lakini pia nikizungumzia miradi iliyopita ambayo tumeshaifunga, nadhani wananchi wanaweza kaiona. Tuna barabara hii tunayosema Kiperesa kwenda Engusero, ilikuwa kuna eneo lililokuwa limekatika kwa muda mrefu sana, lakini pale kama TARURA tumeshajenga pale, sasa panapitika. Tuombe tu wananchi waendelee kutunza miundombinu yao ili iweze kuwasaidia pia wao. Asante. Kwa Kiteto tuna wakulima na wafugaji, na wote hawa ni wadau wetu wa miundombinu ya barabara, kwa sababu mfugaji atafuga mifugo, lakini siku akiumwa atahitaji kupanda kwenye gari aweze kuwahi hospitali, lakini pia akilima atahitaji pia mazao yake aweze kusafirishwa kwenda kwenye masoko. Kwa hiyo wote ni wadau. Tuna mpango tulishawahi kuandikia watendaji wote wa kata kuwapa maelekezo na tukawanakilisha waheshimiwa madiwani, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa maendeleo katika maeneo yao, ili yale maeneo ya reserve za barabara yaweze kuachwa wazi, na yale maeneo ya reserve ya barabara yanaweza kutumika sasa kwa mifugo kusogwa pembezoni mwa barabara, ili yale maeneo ya barabara yaweze kuachwa bila kutumika. Kwa hiyo tumeandikia mara kwa mara, lakini sasa tunaelekea kwenye utekelezaji wa sheria. Sasa utekelezaji wa sheria sasa maana yake ni kuanza kutoza faini. Kwa mujibu wa sheria za barabara, sheria yetu tunayoitumia sasa hivi ni sheria ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009. Sheria namba 13. Tumeshawaelekeza ni namna gani wanapaswa kutunza barabara zao pamoja na kuacha zile road reserve width ziweze kuwa wazi. Lakini pia kwa eneo la mjini kama hapa tuna maeneo ambayo huwa tunazuia utupaji wa takataka hovyo katika mitaro tunayoijenga. Tumepanga huwa kuna zile siku za usafi za kila mwisho wa mwezi. Tunataka kila mwananchi mmiliki wa kibanda ambacho mbele yake kuna mtaro, basi ule mtaro usitumike kama sehemu ya dampo ya kutupa taka. Lakini pia tu faini yake ipo wazi. Wanaofanya hivyo kwa mujibu wa sheria wataanza kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo kwa sheria yetu, sheria namba 13 ya mwaka 2007 inakataza utupaji wa takataka huo katika mitaro hiyo, na vifungu vya sheria vile viko wazi kwamba kufanya hivyo ni kukiuka sheria. Wito wangu kwa Tanzania na wanakiteto ni kuendelea kutunza miundombinu tunayoijenga kwa gharama kubwa. Yale maeneo ambayo yana changamoto ya barabara, basi tunapotekeleza wajue kwamba kuna fedha ya serikali ambayo ni kodi zao zimetumika kutengeneza barabara zile. Kwa hiyo wao pia wawe mstari wa mbele katika kutunza barabara zile ili pia ziweze kuwasaidia na kuwanufaisha kiuchumi. Kwa upande wa utekelezaji wa sheria hizi, sisi kama TARURA tunapaswa kusimamia sheria, na sheria ziko wazi, na tunaendelea na mipango ya kuanza utekelezaji wake kwa kutumia wanasheria wetu wa TARURA, lakini pia na kumtumia mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hii. Kwa hiyo niombe tu wananchi watunze barabara zetu, wazitunze pia kwa sababu pia ni za kwao, ziweze kuwasaidia katika shughuli zao za kijamii na za kiuchumi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.